Na nazidi kumshukuru Bwana kwa sababu alinikumbuka kama nimechelewa kanisani. Nilikuja siku nyingi na mara nyingi nilishindwa kutenda mapenzi ya Mungu, na mara nyingi nilijitetea, nilisema mimi sijaoa, hakuna makosa kuwa na girlfriend. Niliingia kanisani na msichana rafiki, nilikuwa na ukaidi hivyo tu. Nilienda kwa waganga kisiri, wakati maisha yalikuwa magumu kwangu. Nilikosa tumaini kwa Mungu, ijapokuwa nilikuja kanisani kila Jumapili, tena kufuatana na Wakristo hivyo. Nilibeba chuki kwa miaka nyingi. Nilichukia mkono uliotoa school fees kunipeleka shuleni. Shetani akaingia mimi kazi mbaya. Lakini nataka kushukuru Mungu kwa sababu siku moja Bwana alijifunua kwangu, nikatambua hizo dhambi, nikajua nisipotubu nitafarakana na Mungu tena jehanamu, wala sitaona wema wote mbele zangu mbele za Mungu. Nilitubu na Bwana akanikubali, akanisamehe, na kwa imani dhambi zangu Bwana aliosha na damu ya Yesu pale msalabani. Alinipa nguvu kwenda kuomba msamaha mahali nilichukia, niliregesha risi kwa duka mahali nilinunua na nilitengeza mengi, nikabaki nikipenda Yesu. Miaka imepita nyingi, nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Nilipokuwa nikisoma kitabu ya Zaburi pale, nikakumbuka maisha yangu, nifanyie Bwana nini? Maana mara kwa mara ninapolia nimeona Bwana akisikia kilio changu, na Bwana huja akaniponya. Nami nina deni kubwa mbele za Mungu kwa sababu nimeona utukufu na ukuu wa Mungu akiendelea kunisaidia. Muda mrefu sijakuwa hapa, nilienda Mother Church kwa sababu ya kazi ya uchaguzi pale. Lakini naona sasa inakamilika, nitarudi huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ni siku ambao katika kihistoria Yesu atasalitiwa, kisha kesho atakwenda kusulubishwa. Na baada kufanya kazi aliyotumwa na Baba, akitembea akihubiri Injili, akiponya watu wagonjwa, akifanya miujiza, kilichomleta kubwa ni kwamba yeye atasulubishwa afe, ili sisi wenye dhambi tusife, watakaomwamini wasikufe, bali wawe na uzima ndani yao. Na masaa haya ya jioni, kwa kuwa alitembea na wanafunzi, naona kama aliwaita akawasanya, akitaka kuwaaga, akitaka kuwafanyia karamu. Na alipokuwa akifanya karamu, akaleta mkate pamoja na divai kama ishara ya kuweka agano kati yake na wanafunzi, tena kupitia kwa wanafunzi na wale watakapomwamini baadaye. Na akiwa hivyo, akawaita kwa karamu, akatengeza chakula cha jioni, wakikaa pamoja kama ambao anafanya fair. Niona kama alikuwa anakuja kufanya farewell kwa wanafunzi. Na katika kufanya farewell pia alitaka kuwatayarisha vile watakapokaa wakati atakapokuwa yeye sasa hayupo, ashaondoka. Wakiwa chakulani wanakula chakula cha jioni, basi akawaambia kwamba nataka kusoma Yohana 13 mstari wa 10. Anasema hivi, Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha, mstari wa 9, pole. Anasema hivi, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata ni mikono yangu na kichwa changu pia.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na wanafunzi 12 akitembea nao, na kila mmoja wa wanafunzi wa hapa Yesu aliwajua rohoni mwao. He could read their hearts. Akisoma mawazo yao na maneno waliofanya katika hali ya kisiri, ijapokuwa walikuwa wakiandamana pamoja na kila mahali alipokwenda waliandamana nao. Kama unaona sisi kila Jumapili tunakuja, hata leo tumekuja. Lakini sasa akiwa pale katikati yao, he could read their hearts. Angesoma mawazo yao tena kwa mbali, maana aliwajua. Ijapokuwa hawakujuana vizuri, lakini Yesu aliwajua. Kila mmoja alijua, maana alikuwa akifanya kisiri tena kwa ndani asipokuwepo. Sasa akiwa hapa, Yuda Iskarioti alikuwa mweka hazina. Na yeye katika ile kuweka hazina kwake, Yesu alijua kwamba akiwa na pesa za wanachama hawa akitembea, mara nyingi alikuwa akisharudi nyumbani anateka mkono anachukua na kuvitumia. Hata siku moja kusoma pale chini nasema kwamba wakati alinung'unika mafuta, mama aliponunua mafuta kupaka, akasema kwa nini hii mafuta singeuza alafu sisi tusaidie maskini? Lakini Yesu alijua hiyo si haikuwa nia yake, alikuwa anataka iuzwe ndiye na mfuka akuchukua aende atumie kwa mambo yake. Aliishi na dhambi na uovu katikati ya wenzake, tena uovu wa kisiri, ungejua. Sasa shida, kwa sababu tangu mwanzo, tena wakati wa Isaya na Yeremia kulitabiriwa kwamba Mesaya atazaliwa wa kuokoa ulimwengu, na atakapozaliwa yeye ndiye atakuwa mwana kondoo ya kutoa dhabihu ya kuondoa dhambi. Ikifika hapa, kwa sababu neno la Mungu mpaka itimike, ilikuwa Yesu ashikwe, ateswe, mwisho asulubishwe, awe kondoo wa dhabihu. Huzuni ni kwamba mtu aliyekuwa akitembea naye ndio mwishowe akawa chanzo, akawa bridge, akawa tool, akawa instrument ya kutumika kumsaliti. Na mimi naona kama Mungu aliona huyu ndio mtu amekataa kugeuka. Imehubiriwa Injili na masikio iliziba na masikio ya ndani ikafa ganzi, macho kavu, alikataa kubadilika. Injili iliyohubiriwa kwa masikio yake ikawa kama mzaha tu. Basi kama ambao Mungu alisema mtu, kwa sababu mtu amekuwa mkaidi, amekataa kubadilika, ni Judas ile ile. Basi hii ndio ruti iliyotumika kumsaliti Yesu. Na unaposoma pale, hasara alipata hasara kubwa, kwa sababu mwishowe Judas alijinyonga. Ni hatari kubwa mtu atembea pamoja na kundi la Mungu na siri anatembea akiwa mkaidi, anatembea akiwa mtu mwasi. Najua kabisa mimi hapa, mimi bado ni mwasi tu, lakini natembea katikati ya watu tu. Ile shida kubwa ni kwa sababu Mungu anatujua. Mungu anajua, anasoma akili zetu, anasoma na roho zetu. Ni kama mtandao, anaona wazi. Judas alitumika na akawa chanzo, akawa bridge na barabara ambayo ilitumika kutimiza ahadi ambayo iliweka tangu mwanzo.
Ndiposa anasikia Yesu anasema hivi, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Siku zote ukiwa katikati ya watu wa Mungu, nataka kujibu hiyo swali. Hata aliposema wengine anasema, kwani ni nani? Ni nani hapa? Ni mimi, ni mtu yupi? Hata mwingine anasema, hebu muulize Yesu anasema nani hapa? Bwana atusaidie. Uende ujipeleleze kama kuna kitu ndani ambacho Mungu akisoma italeta tabu kwako. Basi alipokwisha kutawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, umeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Unaona, Yesu ataondoka kisha atawacha kikundi, na alitaka akiwaacha wahudumiane, mtu asikuwe Bwana juu yao. Alitaka Yohana pamoja na Petro pamoja na Mathayo pamoja na Filipo wakikaa wakae katika daraja ambayo iko equal. Hakuna mtu mkubwa kuliko mwenzake. Mwingine ahudumie kisao mwingine Mwangi na Mwangi.